Okay, hii hapa nyingine tena. Hii ni nyingine kali sana kutoka kwa Ruth Kadir. Tulia hivyo hivyo mwanzo mpaka mwisho. Mzigo unaanza, kuna huyu dada anaitwa Kasi, alafu mpenzi wake anaitwa Ray. Kiufupi penzi lao limenoga sana, yaani kila mmoja anampenda sana mwenzake. Kasi ni mtoto wa kishua, maana yake baba yake ana hela vibaya mno. Wakati Ray kabla hajakutana na Kasi alikuwa Mission Town tu, hana mambo mengi. Leo akiwa kwenye gari, Kasi akamwambia Ray kwamba baba yake amemnunulia nyumba kali sana huko visiwani. Jumba ni la kifahari sana. Lakini wakiwa wanaongea, Kasi akamuona mtu nje ambaye anamfahamu. Akamwambia Ray asimamishe gari haraka sana. Gari lilivyosimama tu, akashuka haraka akamfuata yule mtu akamkumbatia pale. Makumbato yalikuwa mengi halafu mazito. Huyu mwamba anaitwa William, ni rafiki yake sana Kasi, walisoma pamoja. Sasa wana muda mrefu kidogo hawajaonana. Kwa hiyo Kasi alivyomuona William alifurahi sana. Vipi, niambie siku hizi uko wapi? William akasema kwamba mambo ni magumu siku hizi. Hapo alipo ametoka kupeleka CV yake sehemu, kwa sababu kwa muda sasa hajapata kazi. Kasi akasema hilo limeisha, wewe nipe tu namba ya simu, baada ya hapo tutamaliza kila kitu. Jamaa akatoa namba ya simu faster. Kumbe upande huu Ray ka mind, nani huyo anamkumbatia mwanamke wangu? Ikabidi amfuate mzingue pale. Wewe nani unamkumbatia mwanamke wangu wewe? Na wewe kwa nini unakubali kukumbatiwa? Mambo gani haya? Ni rafiki yangu tu tulisoma naye huyo. Sitaki kujua. Tuondoke haraka, changanye miguu. Ray alikuwa na foka sana pale. Kasi hakuwa na namna, ilibidi tu kurudi kwenye gari. Walipofika nyumbani, vita ikaendelea. Ray akasema kwamba kwanza umempa namba? Haya, leta simu. Jamaa akachukua simu akafuta namba ya William. Ray hataki utani kabisa kwenye penzi lake. Sasa upande huu William alisubiri na kusubiri kwamba atapigiwa, lakini wala hakupigiwa. Akaanza kuwaza kwamba labda alitoa namba ambayo sio sahihi, lakini aliiangalia mara mbili. Muda sio mrefu simu yake ikaita. Kumbe ni baba mwenye nyumba anadai kodi yake. Jamaa akajitetea pale kwamba amuongeze angalau wiki mbili tu atakuwa amelipa hela. Mzee mwenye nyumba akamkatia simu, maana yake tayari ameshawaka. Hakupita muda mrefu mpenzi wake pia akapiga simu. Yeye pia anataka hela, na hapo alipo jamaa hana kitu. Kazi yake ni kufanya usafi kwenye jengo fulani, lakini hapo alipo elimu yake ni kubwa sana. Sasa Kasi anafanya kazi kwenye kampuni ya baba yake, na kwa sababu ya cheo chake ana msaidizi wake ambaye anaitwa Sara, binti mmoja mrembo sana. Pamoja na kwamba ni msaidizi wake, Sara amekuwa kama rafiki yake pia. Mambo mengi huwa wanayazungumza, ikiwa mambo yote ya mahusiano. Sasa muda wote wakikaa, Kasi alikuwa anamsifia sana Ray kwamba ni mwanaume fulani amenyoka, lakini pia wana mipango mingi sana kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Na muda wote Sara alikuwa anamsupport vizuri sana. Sasa amini usiamini, kuna wakati kumbe adui yako yupo karibu sana na wewe. Kumbe wakati wote huo Sara na Ray ni wapenzi, na uhusiano wao ulianza mapema sana hata kabla ya Ray hajakutana na Kasi. Na ukweli ni kwamba Sara alimtambulisha Ray kwa Kasi ili baada ya hapo waingie kwenye mahusiano. Wakishaingia kwenye mahusiano, Ray atamdanganya danganya Kasi, halafu watamwibia hela waondoke zao. Maana yake uhusiano wote kati ya Ray na Kasi ni ili tu aibiwe hela. Kweli mahusiano ni magumu sana. Okay, kama kawaida, hii ni movierecap kutoka The Scenes. Mimi ni Samro. Sasa kama kawaida, kaa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho hili tambala. Twenzetu. Sasa hapa tunakutana na baba yake Kasi. Huyu mzee ni tajiri sana, muite Chief. Alikuwa ametoka zake supermarket anakwenda kwenye gari lake. Sasa kumbe anafahamiana na William. William akachukua ile mizigo iliyokuwa nayo mzee akaiweka ndani ya gari. Chief akauliza, vipi, siku hizi una issue gani? Jamaa akasema kwamba sasa hivi hana kazi, bado anapambana hapa na pale. Chief akasema kwamba mtu kama yeye hawezi kabisa kukosa kazi. Sasa kumbe namna ambavyo Chief na William walifahamiana, kuna siku Chief alikwenda kwenye gari lake, lakini kwa bahati mbaya akapata shambulio la moyo. Wataalamu wanaita heart attack. Kumbe William alikuwa karibu, akaenda akamsaidia Chief, akampeleka mpaka hospitali. Maana yake akawa ameokoa maisha ya Chief. La sivyo Chief angepoteza maisha. Kwa hiyo tangu siku hiyo Chief amekuwa anamchukulia William kama mtoto wake. Mzee akasema kwamba usijali, kazi umepata. Msaidizi wako sasa hivi yuko likizo. Kwa hiyo kama anaweza anaweza kaja kufanya hiyo kazi akiwa anamwangalizia kazi ambayo inaendana na elimu yake. Jamaa akakubali vizuri kabisa. Akachukua namba ya Chief na baada ya hapo Chief akamkaribisha nyumbani kwake kwa ajili ya chakula cha jioni. Chief akifika nyumbani akamkuta mtoto wake ambaye ni Kasi anataka kutoka na Ray. Akawaambia kwamba leo inabidi upate chakula cha jioni pamoja, lakini pia kutakuwa na mgeni. Kasi akauliza mgeni gani tena huyo? Mzee akasema tulia, hiyo ni surprise. Sasa hiyo jioni ilivyofika, walikaa sana wanamsubiri huyo mgeni yuko wapi, lakini hafiki. Wakasema labda haji, kwa hiyo waanze tu wenyewe. Lakini mzee akasema subiri, muda sio mrefu atafika. Na kweli muda sio mrefu William anaingia. Kasi alishangaa sana kumuona William pale kwa sababu hakutegemea. Mzee akasema kwamba William ni kama mtoto wake, lakini cha kushangaza leo Kasi alikuwa hataki kabisa ukaribu na William. Na hiyo ni kwa sababu hataki mwanaume wake kasirike, anajaribu kulinda penzi lake. Angejua. Lakini pamoja na kujiweka mbali na William, baada ya chakula Ray alikasirika sana, akamfokea Kasi kwamba yeye ndo amemleta pale. Kasi alijitahidi sana kujitetea kwamba hata yeye hakujua, imekuwa surprise kwake, lakini Ray hakuelewa, Akaondoka zake. Alivyotoka hapo akaenda kwa mwanamke wake ambaye ni Sara, akamwambia isee, mambo yanataka kuharibika. Kama kuna mtu mwingine ameingia kwenye familia, basi mipango yetu inaweza kaenda tofauti. Sara akamshauri kwamba kwanza inabidi aache kumfokea Kasi, lakini pia inabidi awe karibu sana na huyu jamaa kwa sababu kwa namna hiyo itakuwa rahisi kumuendesha wanavyotaka. Kweli bwana. Baada ya Ray kupewa ule ushauri na mwanamke wake, moja kwa moja akachukua maua akaja kwa Kasi kuomba msamaha kwamba siku ile alikuwa na hasira tu kwa sababu anampenda sana na hataki kumpoteza, ndio maana akawa vile. Kasi naye akamsamehe vizuri tu, maisha yakaendelea. Upande huu William akaanza kazi kama kawaida, na pamoja na kupewa kazi ofisini kwa chief, alipewa pia sehemu ya kuishi hapa hapa nyumbani kwa chief. Lakini wakati huo huo Kasi hakutaka kabisa ukaribu na huyu rafiki yake wa zamani, yani alikuwa amebadilika ghafla. Sasa leo mzee akamuita William akamwambia kwamba kuna karatasi fulani za kusign, inabidi ampelekee Ray nyumbani kwake azisign haraka kwa sababu zinahitajika. Usisahau kwamba Ray pia anafanya kazi ofisini kwa chief. Jamaa akachukua akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Ray. Mlango alikuta uko wazi, kwa akaingia moja kwa moja ndani, na hapo ndo akamkuta Ray na Sara wapo kwenye mahaba mazito, hata hawaelewi. Jamaa akabidi akohoe pale wajue kwamba yupo. Wewe vipi, umeingiaje humu ndani? Ray alishtuka vibaya mno, hakutegemea kama kuna mtu atakuja. Jamaa akampa karatasi zikasainiwa. Baada ya hapo akampiga biti zito sana William kwamba hata mara moja asijaribu kusema chochote alichokiona hapa, la sivyo hiyo kazi aliyoipata ataikosa. William akabidi tu akubali. Huku nyumbani Kasi aliendelea kumpotezea tu William. William naye akaamua kimya, hamwambii chochote alichokiona. Baada ya siku kadhaa jamaa akaona hii haiwezekani, ikabidi amuulize Kasi kwamba hivi nimekukosea kitu gani? Kama kuna kosa nimefanya niambie, nitaomba msamaha vizuri tu. Na hapo ndio Kasi akamwambia ukweli kwamba sio kwamba nakuchukia, ila mwanaume wangu hapendi niwe karibu na wewe, na ninajua kiasi gani hii kazi ni ya muhimu kwako, kwa inabidi tu nikae mbali na wewe ili usifukuzwe kazi. Ikabidi ukubaliane kwamba watakuwa hawana ukaribu, lakini mara moja moja wakikutana watasalimiana vizuri tu. Baada ya hapo makumbato yakawa mengi pale. Sasa Ray ili kuaminika zaidi akaamua kumvalisha pete ya uchumba Kasi. Kasi alifurahi sana kwa sababu sasa aliona ndoa imefika na ni ndoa na mwanaume ambaye anampenda sana. Wakati huo huo Ray na Sara waliendelea na mipango yao kama kawaida. Siku zote Ray alimuona William kama kikwazo kwenye mipango yake. Kwa hiyo walimchunguza wakajua kwamba ana mpenzi wake na wakaamua hapo hapo ndio watakapoanzia. Ray akampigia simu ya mwanamke ambaye anaitwa Chioma, akamwambia kwamba William yuko huku anamsaliti na akamtumia baadhi ya picha ambazo alikuwa na Kasi. Haukupita muda mrefu Chioma akampigia simu William akamwambia kwamba kuanzia sasa wameachana, hawezi kuwa na mwanaume ambaye anamsaliti. Jamaa alishangaa sana kwa sababu hili kwake ni jipya, hajawahi kabisa kumsaliti mwanamke wake, lakini ndio hivyo ameachwa. Kama haitoshi, Ray alitumia sahihi ya William kuzuia mkataba ambao ungekuwa na hela nyingi sana kwenye kampuni. Kwa hiyo ikaonekana kwamba William ndio amesababisha hasara kwenye kampuni. Chief alikasirika sana, yani nimekusaidia alafu wewe ndio unanilipa hivi? William alijitetea sana kwamba yeye hajafanya hivyo, kweli sahihi ni ya kwake, lakini sio yeye aliye sign, lakini hakuna aliyemuelewa. Kwa hiyo kila mtu akawa amemind pale. William alijua kabisa kwamba Ray ndio amesuka mchongo wote, lakini Ray naye akamwambia kwamba huna cha kunifanya wewe, hii ligi hauiwezi mdogo wangu, kaa mbali na mimi, la sivyo utaumia, mtoto mdogo. Sasa baada ya chief kufanya uchunguzi, iligundulika kwamba saini iliyotumika haikuwa saini halali ya William, ilikuwa imefojiwa. Maana yake William hana makosa. Kwa hiyo inabidi uendelee kuchunguza kujua nani amefanya hicho kitu. Angalau William akatulia, la sivyo kibarua kingeota majani. Sasa baada ya Ray kuona kwamba William hajafukuzwa kazi, ikabidi apange mpango mwingine. Zamu hii inabidi kuharakisha mambo kabla hayajaharibika. Akamwambia Sara kwamba amekuja na mpango mpya, anataka ampe sumu chief ambayo itamfanya mgonjwa kwa muda mrefu sana. Wakati huo Cassie atakuwa busy anamhudumia baba yake, hatakuwa na muda wa kwenda kazini, na majukumu yote ya ofisi yatabaki kwa Ray, na kwa nafasi hiyo ataweza kuuza share zote za kampuni, maana yake ni sawa na kuuza kampuni nzima na vitu vingine ambavyo ataweza kuviuza. Baada ya hapo hao wanaondoka zao. Kwa hiyo mpango ukawa umekamilika bila kuchelewa. Siku hiyo hiyo jioni akaenda nyumbani kwa chief, alafu akawa wanakunywa wine pale. Akamwambia mzee, siku nyingi hatujaongea, mambo yamekuwa mengi sana hapa katikati. Mzee naye akawa anafurahi pale, anakunywa wine na mkwe wake. Maisha si ndo haya sasa. Kumbe hiyo wine ina sumu. Na muda sio mrefu Kasi akiwa anapita pita huku na kule, akamkuta baba yake amelala chini huku hajitambui. Haraka sana ikabidi kumpeleka ndani na kumuita daktari wa familia. Daktari akasema kwamba mzee alipata stroke, kwa Kiswahili wanaita kiharusi hicho. Maana yake hapo walipo mzee hawezi kujisogeza, kuongea wala kufanya chochote, yuko amelala na huduma zake zote zinafanyika akiwa hapo hapo. Na shida ya stroke ni kwamba haujui ni lini itapona. Kwa hiyo mpango wa Ray ukawa unakwenda kama alivyotaka. Muda wote huo Sara na Ray walijitahidi sana kuwepo na kujifanya kwamba wanamhurumia sana Kasi, lakini ukweli ni kwamba huo wote ni mpango wao.
Sasa kama jinsi walivyopanga ndio vile vile ilitokea. Baada ya siku chache, Cassie alimuita Sara nyumbani kwake, akamwambia kwamba kuanzia leo Ray ndio atakuwa msimamizi wa mwisho wa biashara. Kama kuna jambo lolote la maamuzi basi lipeleke kwake, na atakachosema yeye basi hivyo hivyo ndio inavyotokea. Kwa hiyo wote wamsikilize yeye. Huku nyumbani yeye aliendelea kumhudumia baba yake akisaidiana na William. Sasa kwa jinsi ambavyo alikuwa busy kumhudumia baba yake, kuna wakati mpaka alikuwa anajisahau yeye mwenyewe kula. Kwa hiyo William akawa anaenda anampikia, alafu anamletea chakula pale, na kwa sababu ya uchovu akishamaliza kula analala pale pale. Jamaa anachukua blanketi anamfunika. Jamaa ana huruma baraa. Sasa kutokana na ugonjwa wa Chief, William na Cassie wakazidi kuwa karibu zaidi. Hiyo kitu Ray hakuipenda kabisa. Kwa hasira akasema kwamba huyu naye lazima afe. Anajifanya mjuaji sana huyu jamaa. Sasa yeye ndo atatangulia, alafu wenzake watamfuata. Lakini Sarah akawa anamtuliza pale kwamba mambo ni taratibu. Sasa baada ya siku kadhaa, Ray akaja na mpango mwingine tena. Akasema anataka funge ndoa na Cassie haraka iwezekanavyo. Alafu baada ya wiki 3 tu Cassie anapata ajali ambayo yeye mwenyewe ataitengeneza, na Cassie akifariki, kwa sababu yeye atakuwa mume wake tayari, maana yake atarithi kila kitu. Sarah akamwambia haiwezekani, Cassie hawezi kukubali umuoe baba yake akiwa na hali ile, basi nitampa sumu naye alale kama baba yake. Yani Ray yeye wala hafikirii, anafanya kinachokuja haraka kichwani kwake. Hiyo pia haiwezekani, ukifanya hivyo lazima utagundua kwamba huu ni mpango. Sarah akamshauri kwamba inabidi hapa tutengeneze documents ambazo zitamuonyesha kwamba ametuuzia sisi kampuni. Baada ya hapo na sisi tutaenda kuuza. Hiyo hawezi kukubali kabisa. Sarah akasema usijali, tutasubiria akiwa amevurugwa na mambo mengine, alafu hapo hapo ndo tunampelekea karatasi za kusign. Lazima tutasign. Kwa hiyo wakawa wamekubaliana. Siku iliyofuata bila kuchelewa, Sarah akaenda nyumbani kwa Cassie, na kwa bahati nzuri kwake akamkuta Cassie yuko anapigizana kelele pale na William. William anamwambia Cassie kwamba angalau mara moja moja awe anakwenda ofisini kuangalia mambo yanaendaje, lakini Cassie anafoka kwamba hawezi kwenda ofisini kwa sababu Ray tayari yuko huko na Ray ni mwanaume wake na anamwamini kwa kila kitu. Kusikia hivyo, Sarah akaona ehe, huu ndo wakati sasa. Akaingia moja kwa moja na iPad yake. Boss, kuna sehemu inabidi usaini haraka sana, ni za muhimu. Cassie akasign kwa sababu muda wote akili yake yote ilikuwa imehamia kwa William. Baada ya kutoka mule ndani, Sarah alikuwa na furaha sana, akiamini kabisa kama mpango wao umekamilika. Pale pale nje ya nyumba akampigia simu Ray akamwambia kwamba kila kitu kimeenda sawa, kwa hiyo anakwenda ili wakasherekee. Sasa kumbe William alikuwa hajaridhika kabisa, yeye alikuwa anataka kila kitu. Akaja nyumbani kwa Chief akamkuta pale amelala, hajiwezi kwa chochote, anatoa macho tu. Baba mkwe, unajua kabisa nilichokifanya sio makusudi, lakini hakuna namna, ilibidi tu mambo yaende hivyo ili mimi nibaki na kila kitu. Sasa wewe tayari tumeshamalizana na wewe, anayefuata ni mtoto wako, na muda sio mrefu atakuwa amelala pembeni yako naye kama wewe. Maana yake Ray alikuwa na mpango kumpa sumu Cassie pia, na muda sio mrefu akitoka tu akakutana na Cassie. Inaonekana umechoka sana, wewe nikutengenezea kinywaji kwanza, alafu baada ya hapo tutaongea. Cassie akakubali. Jamaa akaenda jikoni akamwekea juice, alafu ndani ya juice akamwekea dawa ambayo itamfanya paralyze, maana yake awe kama baba yake tu. Alafu akampelekea ile juice Cassie. Sasa kila wakati Cassie akitaka kunywa anasita kidogo. Muda sio mrefu William akaingia, na haukupita muda mrefu sana Sarah naye akaingia. Ah, afadhali umefika, tulikuwa tunakusubiri wewe tu yani. William na Sarah wakawa wanashangaa kwamba nini kinaendelea hapa. Cassie akawaambia kwamba wala msijali, na surprise yenu nzuri sana. Akachukua remote ya TV alafu akawasha TV pale. Kwa mshangao sana, kumbe video iliyokuwa inaonekana kwenye TV ni video ya Sarah na Ray wakiwa chumbani wanapanga namna ambavyo watamnyang'anya Cassie kampuni, lakini pia watamuua kabisa. Aibu ziliwashika balaa, wakaanza kuomba msamaha pale kwa sababu wanajua wameshayavuruga tayari. Sasa kumbe ukweli ni kwamba Cassie alikuwa ameweka kamera karibia kila sehemu nyumbani kwa Ray, chumbani, jikoni mpaka sebleni, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya ushauri aliyopewa na William. Na baada ya kuona mpango wao wote, siku ambayo Sarah alikuja na zile document kwa ajili ya kusign, Cassie na William walijua kabisa kwamba Sarah atakuja, na hata ule mgogoro waliokuwa nao waliupanga makusudi kabisa apate urahisi wa kufanya anachokitaka ili wawe na ushahidi kabisa. Na ndio maana baada ya Sarah kutoka tu wakaenda dirishani wakawa wanamsikilizia pale, na hapo ndio walisikia maongezi yote wakati anamwambia Ray kwamba kazi imekamilika, kwa hiyo anaenda ili wakaenjoy maisha. Ray na Sarah walikuwa hawana namna, tayari walikuwa wameshachelewa, kwa hiyo wakakamatwa na polisi kwa jaribio la mauaji, kwa jaribio la kutaka kutapeli. Sasa baada ya wahalifu kwenda jela, Cassie na William waliendelea kufanya kazi kama kawaida, huku wakiendelea kumhudumia na mzee pia. Na baada ya miezi kadhaa mzee alipata nafuu kwa sababu ile dawa ilienda inaisha nguvu taratibu. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Movie ni kali sana, inaitwa Bear to Beauty. Sasa kwenye comments utaniambia hapa Cassie na William walipoishia, waendelee tu kuwa washikaji ama wahalalishe kandoa fulani hivi. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Samro sasa na hii ni The Scenes.
Is handling.